Jana kutoka Bungoma County, Bumula constituency, hata mimi naania kiti cha MCA huko nyumbani. Mimi acha niwaambie hapa, Orengo aende State House, akose kuenda, hiyo ni shida yenyu, sio shida yetu. Orengo sisi tulikuwa tunajua Orengo alikuwa tu ni broker kama ule mwenzake, alikuwa anatudanganya sisi ati anatutetea, ati anatetea wananchi. Alikuwa spokesman wa Raila Odinga. Wale watu wote plus Edwin Sifuna wako kwa serikali. Edwin Sifuna ni mtu wa Citizen TV kutetea matakwa ya Raila. Mwingine alikuwa ameweka Orengo ati atetee matakwa yake. Mimi nataka kuambia watu wa Nyanza, tafadhalini, hii kitu kwenda huko, watu wa Nyanza, kaeni kwa serikali kabisa.
The blood of Jesus.
Sisi hatutaki hata mtuletee hii maneno yenyu, hii shida yenyu, hii shida yenyu remain nayo.
You, Lord.
Mimi kitu naweza sema, ukijua wewe ni Mkamba, wewe ni Mkikuyu, wewe ni Mluhya, Bantu, tujipange mzuri, tujipange mzuri.
Pigia Yesu makofi mazuri. Inua mikono yako juu.
Bantu lazima tujipange.
Ambia Baba ni asante. Tembea ukiambia Baba ni asante.
Si unaona Nilotes anaita Manilotes huko State House wakijipanga.
Nataka tena Baba ni asante.
Mumeona kabila ingine si ni Manilotes walikuwa State House leo, Manilotes peke yao wakidiscuss vile watapora nchi.
Kwa sababu ya upendo wako. Asante kwa sababu ya breakthrough. Ambia Jehova ni asante. Wapendwa, inua sauti yako kwa dakika moja, ambia Jehova ni asante. Ambia Jehova ni asante.
My friend, nataka kurekebisha huyu
Ambia Jehova ni asante. Katika jina la Yesu Kristo. Ambia Jehova ni asante.
mbunge anaeneza ukabila akisema Bantu wanajipanga, Nilotes wanajipanga.
Yesu unatawala. Yesu umeinuliwa juu. Yesu umeinuliwa juu. Yesu umeinuliwa juu.
Hata nyinyi Bantu mjipange venye mnasema mnajipanga, lazima mtahitaji support ya watu wengine.
Katika jina la Yesu Kristo. Baba ni asante.
Sasa wacha kusema mrengo ingine inajipanga, mrengo ingine inajipanga.
Maroho yote ya confusion, roho zote za delay, roho zote za kuchanganya, roho zote za shetani tunazisimamisha katika jina la Yesu.
Wewe kama Mluhya unahitaji mimi kama shemeji yako nikusaidie uende mahali unaenda. Sasa wewe ukianza kuleta mambo ya ukabila hapa, hiyo sio mzuri. Mimi nataka nikufunze kuepukana na mambo ya,
Sasa ni swali ama?
Tunatangaza jioni ya leo, chochote ambacho shetani alipanda kimeshindwa kwa jina la Yesu.
I'm informing you, kuepukana na mambo ya ukabila.
Sasa acha niwaambie, unajua hii kitu inaumanga hawa watu, lakini ndawaambia ukweli.
Iliinuliwa
Hakuna Orengo alikuwa na jeshi yake, alikuwa mwenye alikuwa anachia mkutano ya kina Orengo ni nani?
Yesu Kristo,
Si ni Rais Ruto?
tangaza hakuna
Sasa Ruto alikuwa anaongea na mandugu zake, wale mandugu zake wako tu kwa leki, lakini ni mandugu zake.
tembea, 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 tembea,
Sasa mimi nataka kusema hivi, sisi kama Wakikuyu, Wakamba,
tangaza damu ya Yesu, tangaza udongo huu, utasikia sauti ya Bwana.
wale Mijikenda, hatuhitaji sapoti ya watu wa maji.
Tangaza udongo huu, utasikia habari za Bwana. Tangaza udongo huu, utasikia jina la Yesu.
We don't need it. You can go. Sisi tunajijua.
Tangaza, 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 karanda
Nyinyi mkiangalia mshikano ya Rigathi Gachagua na mshikano ya Waluhya na Mkamba, kwani hawa watu wa maji wanajua hata kupiga kura hawa?
itakubali Yesu. Neno la
Ai bwana. Mimi nataka kuambia hapa ukweli bwana.
Sema kwa jina la Yesu.
Mimi nataka kuambia rais, shika Raila Odinga na mikono yako miwili.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaamini kama mimi?
Shika ore. Hata leo nilimsikia ukisema at broad base ni ya Mwenyezi Mungu.
Wangapi wako na imani kama mimi? Jirani yako ana imani.
Sisi tunataka uendelee.
Angalia mwingine, mwambie kuwa na imani.
Shikilia watu, sababu hao watu ndio watakupeleka tu nyumbani.
Ambia jirani yako kuwa na imani.
Kama walishindwa wakiwa peke yao na sapoti ya Waluhya, sapoti ya Wakamba, mpaka wakafanya Kalonzo akaisha nywele kwa kichwa.
Nisaidie jirani yako aongee. Anajifanya yeye ni VIP. Ambia jirani yako nakwambia,
Kalonzo ako na kipara sababu ya watu wa maji.
is the day of the Lord. We want to declare today, this is
Wanasema uongo. Wametembeza Kalonzo kwa hii muda yote, Kalonzo nywele kaisha.
we shall rejoice and be glad in it.
Wakajaribu kutembeza Musalia, Musalia akaona mbele, akaamua kuungana na ndugu yao mdogo.
Jirani yako, nakutabiria jioni ya leo. Leo ni siku njema ambayo Jehova ameifanya.
Mimi nataka kuambia watu wa Nyanza, sisi tunataka muimbe hiyo wimbo inaitwa Teni bila break, muimbe na sauti kubwa, ndio tukiwapeleka nyumbani, mkileta maandamano tutawanyorosha.
Uwezo na siku ya leo. Shetani hana uwezo, watu watakaokoka. Hana uwezo kwa kupindua watu. Kitu ninajua, Yesu yuko, Yesu yuko, na tumeombea mkutano huu na tunazidi kuombea.
Nawaambia hapa ukweli. Asanteni.
Hakuna utawala wa shetani utafaulu. Pigia Yesu makofi mazuri.